Kwa mujibu wa tathmini ya viwango vya njaa iliyofanyika mwezi Machi mwaka huu nchini Haiti, takribani watu milioni 5 ambao ni sawa na nusu na idadi ya watu wote wa taifa hilo wanakabiliwa na ukosefu wa uhakika wa chakula, ikiwemo watu milioni 1.64 ambao wametajwa kuwa hatua moja tu kabla ya kufikia baa la njaa, yani IPC4. Maisha ya wanajamii yamebadilika sana. Wale waliokuwa wanaweza kujikimu sasa wamegeuka ombaomba, kama anavyoeleza Bibi Eugene Piele Charles mwenye umri wa miaka 70, mkazi wa Port-au-Prince.
Kuna wakati mwingine nakuwa na njaa sana, nawaomba watu wanaokula wanigawie kidogo wanachokula, lakini wananidhalilisha. Huko nyuma sikuwahi kuwa naomba, nilikuwa naweza kuendesha biashara zangu. Inaniuma sana. Nilikuwa na kazi yangu, lakini magenge ya wenye silaha yamesababisha nifunge, na sasa naishi katika hali ambayo inanifanya nalia. Nipo hapa katika kambi ya wakimbizi wa ndani. Nilikuwa nimebakiwa na birika tu. Kwa bahati mbaya imeibiwa. Sasa sina kitu chochote. Nilikuwa natumia birika yangu kuchemsha chai na chakula.
WFP kwa kutambua madhila yanayowakumba wananchi, mwezi Mei ilifanikiwa kuingiza shehena ya chakula nchini Haiti, na miongoni mwa walionufaika ni zaidi ya wananchi 93,000 walioko Cite Soleil, mojawapo ya vitongoji vilivyo vigumu kufikika kutokana na usalama. Walifanikiwa kufikishwa msaada wa chakula, kwani wananchi hao wako hatarini zaidi kukumbwa na njaa. Mwakilishi wa WFP nchini Haiti, Jane Martin Bauer, anasema ndege ya shirika hilo iliyotua Port-au-Prince mwezi Mei imekuwa mkombozi.
Barabara za kuingia na kutoka katika mji wa Port-au-Prince zinashikiliwa na makundi yenye silaha. Bandari ilifungwa muda mrefu uliopita kwani iliporwa, na uwanja wa ndege nao ukafungwa. Kwa ufupi, Port-au-Prince kwa miezi michache imekuwa kama kisiwa. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa WFP na wasaidizi wengine wa kibinadamu kuweza kuleta misaada mjini hapa na kuendesha programu muhimu. Kwa hivyo huduma muhimu ambazo watu wanategemea, iwe huduma ya afya, maji na usafi wa mazingira, chakula, zinahitaji usafirishaji wa bure wa bidhaa na watu, na hivi sasa hatujapata hiyo. Kwa hivyo tunachofanya na safari hii ya ndege ni kufungua tena mlango huo na kuhakikisha kuwa mahitaji muhimu yanaingia ili kuruhusu huduma hizi muhimu kufanya kazi.
Mbali na kusambaza misaada mbalimbali ya chakula kwa mwaka huu, WFP imesaidia zaidi ya watu 108,000 waliokimbia makazi yao kwa kuwapatia chakula cha moto. Pia wanatoa msaada wa kuwapatia fedha taslimu, na mwitikio huu wa kibinadamu pia unajumuisha nyongeza ya lishe kwa kaya zilizo na wajawazito au watoto walio chini ya umri wa miaka 5.